Ile ya taarifa yetu ya hapo awali ni kwamba idadi ya waliofariki kutokana na ajali iliyohusisha basi la Modern Coast katika daraja la Mto Nithi imeongezeka na kufikia watu 34. Ajali hiyo ilitokea usiku wa Jumapili wakati basi hilo lilipokuwa likitoka katika mji wa Meru kuelekea Mombasa. Inasemekana kuwa dereva wa basi hilo alipoteza udhibiti wake na kuanguka futi 40 katika daraja la Mto Nithi. Waris Kimathi ametuandalia taarifa hiyo.
Huku idadi ya walioangamia katika ajali ya basi la kampuni ya Modern Coast ikifikia watu 34, mamlaka ya usalama wa barabarani NTSA imeisimamisha leseni ya kazi ya kampuni hiyo ya usafiri wa Modern Coast. Zaidi taarifa zimeibuka zinazodai kuwa basi hilo hilo lilihusika katika ajali nyingine miaka 5 iliyopita huko Malindi, kaunti ya Kilifi. Ajali hiyo ilitokea usiku wa Jumapili pale basi lililokuwa linasafirisha abiria kutoka Meru kwenda Mombasa lilipoteza mwelekeo na kuanguka katika mto Nithi, kaunti ya Tharaka Nithi. Mkewe dereva wa basi hilo alieleza wanahabari kuwa mumewe alikuwa analalamikia hali mbaya ya basi hilo kwa muda mrefu kabla ya ajali kutokea. Isitoshe, picha zimeibuka mitandaoni zinazoonyesha kuwa kampuni ya Modern Coast iliombwa kulitoa barabarani basi hilo kuukuu zaidi ya miaka 2 iliyopita, lakini haikufanya hivyo. Mamlaka ya NTSA sasa inasema kuwa watu wanaozidi 2600 wameangamia katika ajali za barabarani mwaka huu peke yake. Waris Kimathi, LookUpTV, Nairobi.